Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online? Ni wakati tena tumekutana pepa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Mange Kimambi pamoja na Haji Manara. Mange Kimambi bana ameweza kuona ule ujumbe ambao aliuandika siku ya jana mwamba Haji Manara akimshauri mdogo wake Nandy baada ya kuwa amelialia kwamba anasemwa na media ya Wasafi vibaya, lakini akamwambia, akashauriwa akaambiwa kwamba wewe ni superstar, umechagua ustar. Ungekuwa hutaki kusemwa basi ungebaki vijijini kwenu kule Upaleni ukawa unauza viazi na kupika magimbi, labda usingekuwa unasemwa, lakini kwa sababu umekuwa star lazima utasemwa, na hakuna binadamu ambaye anapendwa na kila mtu. Hata kama wewe unafanya mazuri gani katika nchi, katika taifa lako, katika dunia hii, hauwezi kupendwa na kila mmoja. Kuna watu watakuchukia with no reason, kuna watu watakuona wewe haufai bila sababu yoyote. Kwa hiyo kikubwa wewe ni kukubali kwamba mimi ni superstar na lazima nitapendwa na watu, lakini kuna wengine pia ambao hawatonipenda. Sasa Haji Manara baada ya kuwa ameandika ule ujumbe na alimgusia mwanadada Mange Kimambi kwamba yupo dada anajiita dada wa taifa, ishapita wiki bila kuandika jambo kuhusu mimi, mara nimechafua hali ya hewa, mara nimempiga mke wangu, mara mimi ni muhuni natembea na mademu sana. Kapata nini? Nini kimeasili katika porojo zake za kutafuta riziki? Sana sana zaidi ya kunikuzia blandi. Wenzio hata tukiposti Juma Karim au Idi Mbaraka tunasemwa, na hata hii posti yako niliyokushauri kwa nia njema, kuna watu watanisema au kuna kuku watanisema. Unawezaje kuchukia kusemwa na kuwapangia walimwengu matumizi ya midomo yao? Tumechagua wenyewe life hizi za umaarufu, hatuna haki ya kuwazuia midomo yao. Tena haifai kuwalazimisha watuseme kwa mazuri tu, waache waseme na waseme na waseme tu. Si tumetaka wenyewe kuwa brand, acha waseme. Akasema kwamba juzi ulisema kuhusu handbag yako na yule dada wa taifa, ukajibu vizuri kabisa. Nani alionekana ni mjinga baina yako na dada feki wa taifa aliyokuambia? Yes, mengine unajibu, lakini mengine potezea tu. Na hiyo ndio raha na karaha ya kuwa maarufu na star, na ustar unauma kweli kweli. Sasa Mange Kimambi huo ujumbe ukawa umemkela. Huo ujumbe alioandika Haji Manara ukawa umemkela kweli kweli. Akaja akalalamika pia hapa akasema kwamba yeye mbona Haji Manara amtafuta sana, kwani yeye alimemkosea nini Haji Manara? Mange Kimambi anaumia, anajiuliza ni kwa nini mpaka anaanza kunihusisha. Haji Manara baada ya kusema hivyo, Mange Kimambi akachukua akascreenshot ule ujumbe akaja akapost kwenye page yake ya Instagram na akaja akaandika ujumbe anasema kwamba hivi Manara mimi ananitafuta nini jamani? Hivi mimi Haji Manara anatafuta nini jamani? Siale milungi yake huko aniache. Mtu anatafuta milungi zaidi ya chakula, atakuwa na akili kweli? Toka kimbiwe na Rushaina ndo kazidisha kula milungi mpaka amekondeana. Isingekuwa uzito wa bichwa lake lile, mimi mwenyewe ningemzidi kilo sasa hivi. Huyo Ruby mwenyewe sasa hivi anajipanga tu kwenda kumwacha. Nawaambia hivi, huyu hata huko Yanga kwa GSM washamchoka, ndio maana kimbilia kwa Diamond, kampa mwanae jina la boss kubwa kama kujihami, ila anasema hivi ajitayarishe kuwa msemaji wa Mbeya City. One day mtakumbuka niliwaambia hii Aprili 2023. Halafu mmenoti jinsi alivyo na mdomo, ila issue ya mashoga katulia kama hayupo. Anajua akijifanya kimbelembele wake zake kina anti fulani wote watamwaga ugali. Nilikuwa namsubiri achokonoe ni na mimi ni mwage hadharani. Okay, acha tuone hii vita itaishia wapi. Kwamba Mange Kimambi anakwambia mwamba sasa hivi hata mle GSM wameshamchoka, ndio maana ameamua kukimbilia kwa Diamond kwa sababu anaona Diamond ni mtu ambaye yeye ukimulilia shida basi anakusaidia, lakini upande wa pili kule GSM wameshamchoka, licha ya kuwa ameamua kupatia jina mwanae anamuita Garibu Sunday Manara, yani naye pia ni GSM, lakini yule Garibu Saidi Muhammad ambaye ndio mmiliki wa klabu ya Yanga Wanasema kwamba wameshamchoka huyu mwamba kwa sababu ya tabia zake za ovyo, na mke wake unaambiwa anaongeza kusema kwamba mke wake pia ambaye ni Ruby aliyebakia mke mkubwa, naye pia ameshachoka na anajipanga, muda si mrefu anakuja kumwacha pia mke mkubwa, anakuja kumwacha kwa sababu ya vitu vyake ambavyo anavifanya, vitu ambavyo si vizuri. Kwa hiyo tujiandae kupata tukio zito sana la Haji Manara kuachwa na mke wake ambaye ni mkubwa. Baada ya mke mdogo kuwa amemkimbia, sasa anayefuata ni mke mkubwa. Huyu ni mwanadada Mange Kimambi akitoa za ndani kabisa ambazo mimi na wewe tulikuwa tuzijui, ila tumezijua sasa kupitia dada huyu wa taifa. Wasa kumbe anakulaga mirungi ndio maana meno yameoza, na ukila mirungi chakula huna hamu, unakuwa hauna hamu na chakula, lazima ukondeani. Nimejua sasa leo kumbe huyu mwamba anatumia mirungi. Anyway, asante sana Mange Kimambi kwa kuweza kutujuza, tulikuwa tujui. Wasema sentesi ya Mange ya hivi fulani anatafuta nini, mimi inanichekeshaga sana, kama sio yeye anayeanzaga. Yeye anaandika hivyo utafikiri hawachokozagi yeye, wakati kila siku ndio mtu ambaye anawazungumzia wenzake kwa mabaya. Wasema komenti yako imenifanya nicheke sana kama fala. Wasema kwamba kikweli amenichekesha sana, utafikiri yeye sio anayewanzaga wenzake na kuwasema vibaya na kuwadhalilisha kwenye mitandao ya kijamii. Akija kusema yeye inaonekana wamemwonea. Yaani Mange bana anapenda sana kujitirisha huruma mno. Yaani kiukweli kabisa Mange anawachokoza wenzake, lakini yeye anajifanya kuwa hana hatia. Tumeshamjua. Usema ndo ananiachaga hoi. Yaani yeye kashakuwa konki, anawachamba wenzake alafu ana screenshot, wakija kumchamba wao anaonekana anajilizaliza. Tumeshakujua Mange Kimambi, tumeshakujua. Usitufanyie ujinga wako huo. Wasa kwamba Mange Kimambi nampenda sana kwa kweli, anajua kujidizaliza wakati yeye ndo anawachokoza wenzake, anawaanza, anawasema vibaya, anawadhalilisha, wakimchamba kidogo anakuja kujitilisha huruma. Ukweli ni kwamba wewe tumeshakuchoka Mange Kimambi, acha tabia zako hizo bwana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini sisi nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GEZA Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utokea makengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification kila kupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Jack Blaze.